Historia za wenzetu au wazungu wanatushinda katika vitu vingi sana, na hii ni kutokana na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu zao au kutunza kumbukumbu za matukio yale yanayotokea na kuyaweka katika vitabu. Hii ni tofauti na Afrika. Leo nataka tuangazie katika nchi ya Italia ambapo tutakwenda kuangazia katika mji wa Pompeii. Basi unaweza ukajifunza, na hii yote ni kwa sababu ya kutunza kumbukumbu. Tazama movie ya Pompeii 2. Ni movie iliyoelezea uhalisia kwa kiasi fulani kutokana na mlipuko uliotokea katika mji huo wa Pompeii. Basi nataka nikujuze historia kwa ufupi au jinsi ilivyotokea volkano na mpaka hawa wenzetu kuandaa movie nyingi zinazoelezea matukio ya kizamani kama vile mji wa Pompeii. Kama ni mfuatiliaji wa historia, basi utagundua zamani kulikuwa na matukio makubwa sana ambayo yalikuwa yakitokea. Ukiachana na kwenye kumbukumbu za kwenye Biblia au hata kwenye Quran takatifu. Leo nataka tuende kunako nchini Italy ambapo tutakwenda kuangazia katika mji uliojulikana kwa jina la Pompeii. Pompeii ni mji ambao ulikuwa umejengeka vizuri sana. Lakini sasa mji wenyewe na historia yake na una mambo mengi sana ambayo yalitokea ya kutisha. Hebu twende moja kwa moja kwenye mji wa Pompeii. Pompeii ulikuwa ni mji wa Roma ya kale uliopo katika Italia ya kusini karibu na mji wa Napoli ya leo. Mlipuko wa volkano mlima Vesuvio ulitokea tarehe 24 Agasti 79 BK. Ulifunika mji wote pamoja na mji wa jirani Herculaneum na ganda nene la majivu na zaha, yani lava. Watu wengi waliuawa na wachache waliweza kukimbia. Kuna taarifa kamili ya uharibifu wa Pompeii kwa sababu mwandishi Mroma Plinio kijana alitazama matokeo kutoka baharini. Kuna barua kadhaa ambamo alieleza alichoona. Tangu karne ya 18 magofu ya Pompeii yalifunuliwa tena pole pole. Nyumba pamoja na vifaa vilihifadhiwa vizuri sana chini ya majivu, zinaleta picha nzuri ya maisha ya Roma ya kale. Makala hii kuhusu maeneo ya Italia bado ni mbegu, kwa sababu unaweza ukajifunza mengi sana. Je, unajua kitu kuhusu Pompeii kama historia yake, biashara, taasisi zilizopo, watu au tamaduni? Basi kama unajua, unaweza ukatujuza kwa hapo chini kwenye comment ili na sisi tuweze kujifunza. Mji huo umewekwa kama historia na kumbukumbu ya Waroma. Mnamo karne ya 16 BC, watu waliokuwa wakiishi katika mji huo walitumia lugha mbalimbali, jamaa, Kiebrania na lugha za Kiyunani. Katika karne ya 15 BC, mji wa Pompeii ulianza kujengeka. Jamii zilianza kuishi katika mji huo na kuanzisha makazi na kufanya kazi kwa bidii na kujenga mji wa Pompeii. Hata hivyo, wakati volkano inalipuka katika mji huo, tayari ulikuwa umejengeka sana. Mwandishi mmoja wa Italia aliandika kuhusu mlipuko huo na kutoa ufafanuzi juu ya janga hilo. Alisema katika jarida lake, watu wengi walipoteza maisha katika tukio hilo na ni nusu ya mji huo wa Pompeii, japo kuna waliofanikiwa kukimbia na kuokoka. Watoto na wanawake ndio waliodhurika zaidi, pia wazee wasiojiweza. Alimalizia kwa kusema kwa pamoja na yote. Mji wa Pompeii umejengeka upya tena. Hata hivyo, mwandishi huyo alitoa tathmini juu ya tukio.
lililojitokeza karne nyingi zilizopita, kwa kuwa hakuna madhara mabaya kama hayo, ajali mbaya ya volkano. Kwani majivu, joto, vumbi lililotanda liliwapa kizuizi cha kukimbia na kujiokoa na familia zao. Leo Pompeii ni mji wa kihistoria unaotembelewa na watalii kutoka ndani na nje. Watalii zaidi ya milioni 7 hutembelea mji huo wa kihistoria kwa mwaka.